Kuelekea mchezo wa kesho wa robo fainali ya pili ya klabu bingwa barani Afrika kati ya wananchi Dar es Salaam Young Africans ambao watakuwa wageni wa Masandawana Mamelodi Sundowns, mchezo ambao utaunguruma majira ya saa 3 za usiku pale Afrika ya Kusini. Kocha wa Young Africans Miguel Gamondi amesema hawaandai wachezaji wake kwa ajili ya historia ya Mamelodi, bali anaandaa timu yake ikacheze kutokana na dakika 90 ambazo wataingia uwanjani hapo kesho. Gamondi amesema wanaamini kazi walioifanya kwenye uwanja wa mazoezi na hivyo wanaimani na wachezaji na mashabiki pia wajitokeze kwa wingi ili kuhakikisha kesho wanaweza kushinda. Gamondi ameongeza kuwa wana wachezaji wenye uzoefu mkubwa wenye sifa ya kupambana. Msimu uliopita kwenye fainali ya kombe la shirikisho walipoteza nyumbani, lakini wote mnajua kilichotokea walipokwenda ugenini. Kesho ni mchezo tofauti, lakini pia watapambana tena kwa ajili ya mashabiki pamoja na Watanzania. Kuhusiana na suala la injuries ama majeruhi, Gamondi amesema kati ya wachezaji wake watatu ambao wana majeruhi kuna uwezekano mkubwa kuwa mmoja kati ya hao akacheza kesho, ila kwa wengine hayupo tayari kuwaharakisha kwa kuwa Yanga haichezi michezo ya klabu bingwa tu, bali kuna michezo mingine. Hivyo afya yao ni muhimu sana kuliko kuwawahisha na kuwatumia hapo kesho ambapo wanaweza kupata majeraha zaidi na wakamnyima matokeo kwenye michezo mingine ambayo Young Africans inashiriki. Hapa alizungumzia michezo ya ligi kuu pamoja na ile ya FA ambapo kote Young Africans inashiriki, japokuwa focus yao kubwa hivi sasa ni kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika robo fainali dhidi ya Masandawana, ambapo Yanga inaitaka fainali ya michezo hii, ambapo msimu uliopita mwani mwaka jana walifanikiwa kuingia kwenye fainali ikiwa ni kombe la shirikisho, na safari hii ndoto yao kubwa ni kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.